Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema mabasi ya haraka da yaiteka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya, bomba la mafuta la Jumuiya ya Afrika Mashariki litanufaisha jumuiya nzima. Majaji 7 wasikiliza kesi ya uchaguzi mkuu Kenya, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Uhuru na kauli mbiu yake ukweli daima lenye linaandika Rais Magufuli azidi kuipa meno Takukuru. Haya, bomoa bomoa Jangwani, hakuna jiwe litakalobaki. Lissu acha kuitumia vibaya TLS. Jaji mkuu polisi wawaonya mawakili watakaogoma. Mwelekeo habari kwa kina lenyewe linaandika Lowassa mashine afeka vigogo CCM. Mateso ya Bombardier, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Mgoma mawakili kuifuta TLS. Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine. Tanzanite inavyoibwa. Utoroshaji madini hayo watishia uchumi. Kodi zinazolipwa zatajwa kuwa ndogo. Serikali yalalamikiwa kutochukua hatua. Katibu wa CCM ampinga Magufuli, ataka operation ondoa mifugo Loliondo ifutwe. Madiwani NGO wabainika la umoja. Mkuu wa wilaya Ngorongoro ashikilia msimamo. Tanzania Daima, sauti ya watu linaandika bomu ofisi ya mawakili lavuruga serikali. Aya, polisi wang'aka kuhusika, kaimu jaji awaonya wanasheria, Lissu apigilia msumari. Mgomo TLS kuitikisa nchi leo. Fikra ya kinifu Mtanzania. Mgomo wa mawakili pasua kichwa. Uchunguzi wa awali waonesha aina ya bomu lililotumika kulipua ofisi za kina. Uchunguzi wa awali waonesha aina ya bomu lililotumika kulipua ofisi za kina Fatuma Karume. JPM ataja kashfa 5 anazotaka Takukuru izishughulikie. Pichani anaonekana kwa usikivu kabisa hapa, tete ya tete, Rais Dr. John Pombe Magufuli akimsikiliza mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Valentino Mlowola alipotembelea makao makuu ya taasisi hiyo Upanga, Dar es Salaam. Daily News lenyewe linaandika chukueni hatua mara moja dhidi ya wala rushwa, lakini mkiwa na ushahidi dhidi ya wahusika mmoja mmoja. Hayo ni maagizo ya JPM kwa Takukuru. Haya, pichani JPM akizungumza na wafanyakazi wa Takukuru makao makuu ya taasisi hiyo Dar es Salaam jana. Kuanzia kushoto ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu Bwana Alex Mfungo na mkurugenzi mkuu Valentino Mlowola. Haya, kuna habari hapa chini inasema agenda ya shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki yarejeshwa tena mezani. Michezo. Mchezo wa gofu wajitokeza kuimarisha uhusiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, linaandika gazetini, baada ya michezo kama vile mpira wa pete na mpira wa miguu kuwa inatumika sana katika ile michezo ni umoja, michezo amani, michezo ushirikiano, michezo. Sasa gofu na yenyewe imetinga huko. Haya, TFF yabadilisha tarehe ya mechi ya Simba na Azam na Simba kupisha ratiba ya michezo ya kimataifa. Drake bado amuota Rihanna. Haya, lakini habari kubwa kabisa inaandikwa na gazeti hili, Alikiba avunja rekodi ya Diamond. Haya, kuna nukuu hapa: asanteni sana kwa upendo wenu mashabiki zangu, hii ina maana kubwa sana kwangu, mubarikiwe sana. Haya, kuna jamaa kibonzo wanaongea hapa, wanapiga story. Jamaa huyo kwanza anamwambia mwenzake, ukiwa mji huu usitupe chochote. Ni maelekezo hayo. Sasa sijui ni maelekezo si maagizo. Haya, jamaa anauliza kwa nini nisitupe chochote? Jamaa anamjibu ukitupa utakamatwa. Jamaa anajibu mbona nilitupa 10,000 wakaokota? Hatari kweli kweli. Haya, Tanzania Daima. Simba versus Azam, Njombe versus Yanga sasa. Haya, pichani mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa akishangilia goli katika moja ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka jana. Haya, Yanga kumkosa zaidi Chirwa, linauliza gazeti hilo. Jamhuri, Wadau washirikishwe kuboresha soka, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Rais wa Barcelona majaribuni. Mwelekeo linaandika hawakueleweka wakaondoka. Haya. Uhuru, Tambwe Chirwa watajwa Lipuli striker wailiza Yanga, hapa Naima pale Mbappe. Haya, Wenger ashambuliwa kila kona. Hii ni kutokana na 4 o'clock walizogongwa na Liverpool weekend hii. Haya, Okwi aweka rekodi VPL. Mkojo wa Masogange una chembe za dawa. Wachezaji Simba Yanga wawahi Taifa Stars. Tumalizie na gazeti la Bingwa. Simba eti zile 7-0 ile wiki walompiga mtu zilikuwa za Yanga. Wanadai safari ya Yanga Pemba iliyeyusha dozi hiyo. Haya. Conte ni kupiga mzigo kwenda mbele Chelsea. Kamusoko atuma ujumbe mzito Yanga. Haya, Henry aipachika jina baya Arsenal 4 o'clock hiyo bado inauma watu huko Ashburton Grove. Haya, Singokingo Conte ni kupiga mzigo kwenda mbele Chelsea. Haya, tumalizie na kibonzo cha Mwagi tu hapa ya mwamuzi anaongeza, anamshika kibendera wake. Mwamuzi anasema, yaani mshika kibendera mzima na akili zako unanyoa kihuni namna hii, lala chini nikupe haki yako au toka nje. Mshika kibendera anashangaa, maana mshika kibendera kanyoa lile inaitwa dongo, kanyoa upala, ni upala unamelemeta kama ile barubu ama wanaitaga globe. Sasa mwamuzi anamwambia a huu ni uhuni huu. Sasa jamani, huu si uhuru binafsi huu. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo. Shukrani.